Bima ya Britam ililipa madai ya thamani ya shilingi milioni 97.3 mwaka 2025 kuzisaidia familia zaidi ya 400,000 za wafugaji na wakulima kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga katika ukanda wa Afrika Mashariki, na hivyo kuimarisha dhamira ya kampuni hiyo ya kujenga suluhisho la kifedha. Kulingana na ripoti ya endelevu ya Britam ya mwaka 2025, kampuni hiyo iliendelea kupanua upatikanaji wa suluhisho kupitia ubunifu wa njia zinazotumia data ili kuanzisha malipo ya madai. Mfumo huu huweza pia utoaji wa msaada wa haraka kwa jamii zilizo katika hatari ya kukumbwa na hali ngumu ya ukame.
Projects. Last year alone, we were able to pay out in excess of 97 million Kenya shillings as to farmers in those livestock and crop insurance protection schemes. And so for us, that is important because it speaks to our ability as an organization to restore livelihoods where it matters most. These are farmers in pastoralist areas. These are farmers in crop areas where they are impacted by things like either flood or drought.
Sustainability used to be something we talked about as a side concept. Now it is at the center of our strategic ambition. In fact, the S in ASCEND, the acronym we are using for our 5-year strategy, is sustainability and governance. Research has shown that good governance, or companies that observe good governance, outperform in the long run, medium to long run, companies that do not. And proper governance also improves the sustainability of businesses.